Na mfuatiliaji wa makala zangu za Kiteknohama kupitia channel ya Mtangazaji Blog kwenye YouTube, ni kwamba leo tunataka tuangazie namna ambavyo waimbaji wanavyonufaika ama wanavyoweza kunufaika na mitandao ya kijamii kujipatia kipato. Na leo tunalo kundi la Zabron Singers kutoka Kahama, Shinyanga, wakiwa kwenye channel yao ya YouTube Zabron Singers, subscribers 169,000 kwa maana ya 169,000. Hao ni tayari wamesha subscribe. Na ukiangalia hapa kiduara chenye ndani yake kuna kama ndege hivi, nyimbo zao hapo ambazo wameziweka kwenye, kwa mfano kuna wimbo na kutumia wimbo Zabron Singers ulikuwa na views milioni 1.2. Wimbo wa Fundi ambao umeimbwa na Marco Joseph mwimbaji wa Zabron Singers ulikuwa na views 42,000. Na kama unavyotazama hapo kuna hizo baadhi ya nyimbo zao. Ukiangalia wimbo wa Sikuachi Tena ulikuwa na views milioni 2.8. Wimbo wa Lushiku wa Zabron Singers pia ulikuwa na views 421,000. Sasa ukiingia katika kuupata ukurasa ama channel halisi, kwa mfano tukiangalia katika wimbo wa Mkono wa Bwana, ukiingia hapo kwenye mtandao wa YouTube ukiandika Mkono wa Bwana, miongoni mwa nyimbo zao maarufu sana hawa waimbaji wa Zabron Singers kutoka Shinyanga, utagundua ya kwamba ndani ya miaka 3 iliyopita huo wimbo mpaka sasa hivi una views milioni 21. Ukiufungua huo wimbo wenyewe utaona tayari kuna matangazo. Kwa hiyo kwa sababu huo wimbo una views wengi, tayari unaona hayo matangazo ambayo yanawekwa na Google, na hiyo ina maana kwamba tayari Zabron Singers wananufaika. Na utaona subscribers hapo kama nilivyosema ni 169,000 kwa maana ya 169,000 subscribers ambao wanao kwenye mtandao wa YouTube. Kwa hiyo tayari wanapata hayo matangazo kama unavyoona, unavyotazama hapo. Hayo ni matangazo ambayo kiuhalisia ni kwamba wanalipwa, lakini kuna maoni. Kwa mfano huo wimbo wenyewe tu una maoni 5,800, maoni 5,800, na utaona watu wanaandika, nasema ukweli nimeuona mkono wa Bwana, akiwa ameandika kwa lugha ya Kiingereza. Pia watu walikuwa wanajaribu kujibizana hapo kwenye wimbo, na huo wimbo una comments ama maoni 5,800. Kwa unaona namna ambavyo watu wanapenda kwenye mitandao hivi sasa hivi. Ni fursa hii kwa waimbaji kuweza kuweka nyimbo zao kwenye mtandao wa YouTube ili kuweza kujipatia kipato. Katika siku za hivi karibuni tunaweza kuangazia namna ambavyo unaweza kutengeneza YouTube channel yako kama hauna channel ya YouTube. Kuna vigezo na taratibu za kuweza kufuata ili kuweza kutengeneza channel ya YouTube. Na kumbuka leo nakuonyesha tu namna ambavyo waimbaji wa Zabron Singers wanavyonufaika na kupata kipato kutokana na nyimbo au channel yao ya nyimbo ambavyo inatumiwa na Google kupitia YouTube, ambao Google ndio wamiliki wa YouTube. Kwa hiyo Google anaweka matangazo kwenye channel. Kwa hiyo kila unapofungua kutazama wimbo utakutana na hayo matangazo. Kwa hiyo hayo matangazo sio kwamba yanaingia tu hapo bure, bali yanalipiwa na unaingia mkataba wenyewe wanaita kwa Kiingereza monetization. Ndo Google wameweka huo utaratibu. Na uzuri ni kwamba Zabron Singers wameweka pia hata namba zao za simu hapo, kwa unaweza kuwasiliana nao vizuri kabisa. Namba zao za simu zinaonekana hapo, kwa hiyo inakuwa safi kabisa. Sasa tukienda kwa wimbo mwingine ambao unaitwa Na Kutumia Wimbo, ambao ndani ya miezi 4 huo wimbo umeshakuwa na views milioni 1.2, kwa maana 1,200,000 ndani ya miezi 4. Na huo tayari na wenyewe unatumiwa na YouTube kwa ajili ya kutangaza matangazo, na watu ambao wameupenda ni 5,100. Na tayari unaona kuna maoni ni 696 ndani ya hiyo miezi 4 wimbo toka ulipowekwa. Kwa hiyo unaona namna ambavyo watu wanafurahia wimbo. Unasema wimbo umenifikia, asante sana.
Wangapi tumefikiwa na huu ujumbe? Nyimbo zenu zinanibariki sana. Kama na wewe unaungana na mimi kwenye hilo, tupia like yako hapo. Haya, huyu ameandika from Tanzania again, who is watching Zabron Singers? Hayo ni maoni. Wakenya tupo wapi? Haya. Huyu anasema kama amemwona soloist mpya mdada, the second one, beautiful girl singing for God. Haya. Hayo ni maoni ambayo yanatolewa kwenye mtandao wa YouTube. Kama ilivyo ni kwamba mtandao wa YouTube unapata nafasi pia ya kuchat papo kwa papo na mtu anajibu na watu wanaweza kutoa maoni. Kwa hiyo hata wewe ambaye ni mwimbaji unaweza kuona kwamba watu wanauzungumziaje wimbo wako na wako wapi, sababu kuna wengine wanaandika wako sehemu alipo. Kwa hiyo huo ni wimbo mwingine wa na kutumia wimbo. Haya, tunaongelea wimbo mwingine unaitwa Sikuachi Tena, na umeimbwa na Zabron Singers. Ndani ya mwaka mmoja huo wimbo tayari una views milioni 2.8, milioni 2 na laki nane. Maoni ni 663 na unaona hayo maoni yanavyopita hapo. Kwa hiyo ndio hivyo. Kisha na wewe mtazamaji unafanya mpango kama wewe ni mwimbaji kuweka wimbo wako kwenye channel ya YouTube ili uweze kupata matangazo, na hayo matangazo unalipwa. Google wana utaratibu wa kulipa kupitia utaratibu wao wa Google AdSense. Unatengeneza YouTube channel yako, baada ya hapo unatengeneza maelezo yako, lakini huwa kuna taratibu ambazo unazifuata ambazo nitazieleza katika vipindi vyetu ama katika video zangu ambazo zitafuata. Asante sana, usisahau kusubscribe katika YouTube channel ya Mtangazaji Blog ambapo utakuwa unapata taarifa mbalimbali, lakini pia video za Teknohama. Asante.